أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله أجمعين. أما بعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ndugu yangu mtazamaji wa video zetu hapa Abjad Academy Online. Kwa mara nyingine tena tunakutana kwa lengo la kuendeleza darasa zetu, na leo tunaendelea na darasa letu la nahwu katika kitabu ambacho tumekichagua, nacho ni kitabu kinachoitwa Matnul Ajurumia cha mwanachuoni Muhammad bin Muhammad Sanhaji rahimahullahu ta'ala. Katika kitabu hichi tulianza kusoma sehemu yake ya kwanza ambayo ni Anwaul Kalam, nayo alhamdulillahi rabbil alamin tumeweza kukamilisha kipengele hicho, na leo ilikuwa tuendelee na kipengele cha babul i'rab, yaani mlango wa irabu. Katika akili yako ukiambiwa al-i'rab, kitu gani kinaakisi? Una reflect kitu gani? Al-i'rab, irabu. Tumezoea madrasa tulipokuwa wadogo tukisomeshwa tukiambiwa haya tia irabu, unakuwa unatia haraka za kuunganisha maneno. Mfano be fata ba, mim kisrami bami, ye fata ya, bami ya. Hizi fatha, kasra, dhamma ndizo tulizokuwa tukijua ni nini, ni irabu. Lakini hapana, hizi kwa huku ukubwani si irabu, hizi tunaziita ni haraka. Tia haraka, be ina fatha itasomeka ba, mim ina kasra itasomeka mi, ukiunganisha utapata ba mi. Ye ina haraka ya fatha itakuwa ya, ukiunganisha utapata bamia. Hizi ni harakati. Sasa i'rab kwa lugha ya Kiarabu, neno i'rab maana yake ni al-idhhar au al-ibana, yaani maana yake ni kudhihirisha na kuweka wazi. Hii ndio ina maana ya i'rab katika lugha ya Kiarabu. Mfano nikisema a'rabtu amma fi nafsi, maana yake adhahartu amma fi nafsi, nimedhihirisha yaliyoko nafsini mwangu. Je, kimsamiati wanachuoni wa nahau wanatumiaje neno hili? Al-i'rabu likija kutumika katika nahau linatumika kama neno taghayyiru awakhiri al-kalimi, yaani kubadilika kwa mwisho wa neno. Taghayyiru maanake ni kubadilika badilika, awakhiri ni neno mwisho, alkalimi maanake ni neno. Kwa hiyo taghayyiru awakhiri alkalimi maanake kubadilika badilika mwisho wa neno. Mfano tukisema kubadilika badilika mwisho wa neno, mfano neno Muhammadun haina maana herufi ile ya mwisho ndio inayobadilika, la, bali ni zile alama haraka zinazoingia na kukaa mwisho wa neno, fatha, kasra, dhamma, zile kubadilika badilika kwake mwisho wa neno ndio tunasema taghayyiru awakhiril kalimi au tunasema i'rab. Muhammadun ikiwa ina dhamma, Muhammadin kwenye dali hapo kuna kasra, Muhammadan hapo kwenye dali unakutana na fatha. Huku kubadilika badilika ndio tunasema ni al-i'rab, kubadilika badilika mwisho wa neno. Lakini si kubadilika tu bila sababu za msingi, hapana, bali liikhtilafi awamili, kwa sababu ya vitendakazi tofauti tofauti, addakhilati alaiha, vyenye kuingia kwenye neno hilo. Ima itakuwa ni fi'il au itakuwa ni harf ambayo inaingia katika sentensi kwa kuleta maana fulani. Zikiingia hizo zinaweza zikabadilisha neno mwisho wake. Mfano jalastu, jalasa Muhammadun. Hapa tunamwona Muhammad mwisho wake kuna haraka ya dhamma, kwa kumaanisha Muhammadun ameingia kitendo cha jalasa na amekuwa ni mtendaji kwa maana ya fa'il.
Lakini raaitu Muhammadan, hapa tunamwona Muhammad mwisho wake kuna fatha, fathateni. Sasa hii inamaanisha kwamba Muhammad amepata fathaten kwa sababu amepigwa na kitendo ambacho kitendo hicho kimemsababisha Muhammad kuwa mtendwa, kwa maana ya mafuul. Lakini dakhaltu ala Muhammadin, hapa Muhammadin kapata kasra kwa sababu ameingiwa na ala, kwa kumaanisha amejururishwa, kwa maana ni al-ismu al-majrur biala. Lakini yadkhulu Muhammadun, hapa yadkhulu ni fi'il mudhari, mwisho wake imepata dhamma, yadkhulu. Lakini hapo hapo tukitia lan itakuwa lan yadkhula, ishabadilika imepata fatha yadkhula. Lakini tukitia lam itakuwa lam yadkhul, ishabadilika imeingia sukuni. Sasa hichi kitendo cha kubadilika badilika ndio tunasema al-i'rab. Na vile na yale maneno yanayoingia yakasababisha kubadilisha hilo neno ndio tunasema ni al-awamilu ad-dakhila alaiha, ni vitendakazi vyenye kuingia humo kwenye hayo maneno. Lafdhan, kwa maana ya kwamba kubadilika huko itakuwa ni kwa matamshi au taqdiran, au kwa makadirio. Kivipi? Mfano hapa tulisema yadkhulu Muhammadun, tunaona kabisa mwisho wa dali kuna dhamma. Hii ni lafdhan, tumeweza kuitamka herufi na alama yake. Lakini tukisema yadkhulul fata, yadkhulul fata, alfata sifa yake ni sawasawa na sifa ya Muhammadun, kwa sababu wote wametendeshwa kazi na kitendo yadkhulu. Lakini alfata imeshindwa kudhihirisha alama yake mwisho wake, ilikuwa yadkhulul fatayu, lakini litaadhur, kwa sababu ya uzito wa yeye kuingia dhamma, ndio tukaibadilisha dhamma ikawa ni alalifu, ikawa alfata. Hiyo tunasema ndiyo takdiran, kwa maana haraka ya dhamma pale huioni, lakini itakuwa neno limetenda kazi ile ile. Tukitoka hapo tunakwenda kwenye aqsamuhu arba'atun wa aqsamuhu arba'atun, yani vigawanyo vya irabu ni vinne tu. Kuna arrafu, kuna rafu, na rafu maana yake katika nahwu inatumika kama vile kuweka alama ya dhamma au naibu wake. Tutakuja kuona huko naibu ni nani wa dhamma muda mfupi baadaye. Wa nasbun, na kifungu cha pili au kigawanyo cha pili ni nasbu. Nasbu maana yake ni alama ya fatha au naibu wa fatha. Au khafdhun, khafdhun maana yake ni kuweka alama ya kasra au naibu wa kasra, tutakuja kuona huko. Wa jazmun, na jazmun maana yake ni kuweka alama ya sukun au naibu wa sukuni. Sasa wakati tunasoma anwa'ul kalima tulisema alkalimatu ala thalathat aqsam, kwamba neno linagawanyika sehemu tatu. Kuna alismu, alfi'lu walharfu jaa bimaana. Kuna jina, kuna kitendo, kuna na herufi ambayo inaingia katika ibara kwa kumaanisha maana fulani. Sasa katika i'rabu alharfu hapo haitumiki, tunatumia alismu na alfi'l. Kwa hiyo ndo hapa mtunzi anasema falil asma'i min dhalika, basi jina kutokana na hivyo vigawanyo vya irabu, jina linapata nini? Arrafu, jina linapata rafu, jina linapata wanasbu, nasbi, jina linapata alkhafdhu na nini na khafdhu. Hivi vigawanyo vitatu ndio vinaingia kwenye jina. Wala jazma fiha, na jina halikubali kabisa kupata nini?
Kupata sukuni, halikubali kupata jazm, yani kuingiwa sukun au kuingiwa naibu wa sukuni. Lakini mtunzi anaendelea tena kutuhabarisha, anasema walil af'ali min dhalika, na vinapata vitendo kutokana na hivyo vigawanyo vya irabu. Arrafu, vitendo vinakubali kuingiwa rafa, dhamma na naibu wake vinakubali. Wanasbu, vile vile pia kwenye vitendo kunaingia alama ya kasra na naibu wa kasra. Samahani, vinaingia alama ya fatha na naibu wa fatha. Lakini pia waljazmu, yani vinaingia alama ya sukuni na naibu wa sukuni. Ila wala khafdha fiha, lakini vitendo havikubali kabisa kuingiwa na kasra. Sasa utakuja kusema mbona kuna baadhi ya vitendo tunaona vimeingiwa kasra, ni vipi? Tutakuja kuona baadaye ni kwa sababu gani kuna baadhi ya wakati kitendo kinaingiwa kasra. Kwa nini? Tutakuja kuona wakati tukianza kutoa mifano. Kwa hiyo kwa ufupi katika somo letu la leo ni kwamba tujue ya kwamba nadhariyatul i'rab au the concept of i'rab, maana yake ni kubadilika badilika mwisho wa neno au ni kubadilika badilika hali ya mwisho wa neno kwa sababu ya vitendea kazi tofauti vyenye kuingia kwenye neno hilo, na kubadilika huko kunawezekana kukawa kimatamshi au kukawa kwa makadirio. Katika darasa lijalo tutakuja kusoma babu maarifati alamati i'rab, mlango wa kutambua alama za irabu. Huo ndo mlango tutakuja kusoma. Kwa kama hauja subscribe sasa ni wakati wako kusubscribe na kugusa alama ya kengele, ni kusudi tukikupostia darasa nyinginezo uweze kuzipata kwa wakati. Karibu sana Abjad Academy Online, ulikuwa nami Al-Ustadh Baqir Uthman. Ma'assalam.